Karibu sana katika studio za Orkonerei Radio Service.
Asante, nashukuru kufika mahala hapa, tunashukuru kwa pamoja.
Aha. Karibu dada.
Asante, nashukuru sana.
Aha. Kiamini ya kwamba mmekuja na vitu vingi kujibu maswali. Karibu kwa kujitambulisha, we nani, unatokea wapi, lakini pia leo uko hapa kwa ajili gani? Karibu kaka.
Asante. Kwa kuwa vipindi vyetu vya Paza Sauti kwanza vimekuwa vinazungumzia nini, wasikilizaji wetu wanajua.
Aha.
Natumia fursa hii kutoa kipaumbele
Aha.
kwamba anaanza nani kujitambulisha mwenzangu hapa.
Aha.
Mi naitwa Nailejile Jitipo, nafanya kazi shirika la PINGO's Forum. Nipo kwenye kitengo cha jinsia ambayo ni maendeleo ya kina mama pamoja na vijana.
Aha.
Na kama alivyosema, tulikuwa tunaongelea masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo yanatokana na kitengo changu ambacho nafanyia kazi.
Aha.
Ndio.
Asante sana na Lejileji. Umekuwa ukitoa elimu sana na umekuwa ukihakikisha kwamba jamii yetu ya Kimasai inapata elimu. Hongera kwanza.
Asante sana.
Asante kaka kwa kuelewa pia masuala ya jinsia, ukaamua jitambulishe.
Naam.
Karibu nawe.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Eli Chansa.
Aha.
Natokea pia tunafanya kazi kwa pamoja PINGO's Forum. Niko idara ya utafiti, habari na mawasiliano, na nafasi yangu mimi ni afisa habari na mawasiliano.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tumekuwa na mfululizo wa vipindi vingi hapa pamoja na redio yetu nzuri.
Aha.
Sasa vipindi vingi tunafahamika tukizungumza kwa habari ya masuala ya kuzuia ukatili, lakini pia sasa nichukue fursa hii, nitumie fursa hii kutambulisha kiujumla PINGO's Forum ni nini au ni kina nani.
Aha. Aha.
Sisi ni mtandao wa mashirika ya utetezi wa haki za wafugaji na wakusanya matunda. Wakusanya matunda tunafahamu na tunawatambua kama kwa sehemu ambayo tumeshawatambua Wahadzabe na Wakie. Hizo ni jamii ambazo tunazitambua kama wakusanya matunda, wanaishi kwa kutegemea uoto wa asili na rasilimali zilizo ndani ya huo uoto wa asili. Kama Wahadzabe na hawa Wakie wanategemea matunda, mizizi, wanarina asali, yani vile vitu vya asili.
Aha.
Ndio jamii hizo. Lakini wafugaji wa asili sote tunawajua. Moja ya jamii zetu za wafugaji wa asili ni jamii ya Kimasai ambao tumekuwa tukitumia redio hii kueneza habari njema na kuwafahamisha kwamba kuhusu haki kadha wa kadha.
Aha.
Kiujumla taasisi yetu ina mashirika wanachama takriban 50 na ina idara kuu 4 ambazo tunazifanyia kazi.
Aha.
Mojawapo ambayo inatuongoza ni idara ya haki za binadamu na utawala bora.
Aha.
Pia kuna idara ya mabadiliko ya tabia nchi ambapo pia tumekuwa tukitumia redio hii kurusha vipindi vyetu kwa pamoja kama wadau ORS. Ameeleza pia hapa idara ya jinsia na Ilegileji jinsia na maendeleo ya kina mama na vijana, na idara ya utafiti, habari na mawasiliano ambayo inatokea. Kwa kazi zetu zote zinaangukia humo, pamoja na kushikana na wadau ambao tunafanya kazi zinazoendana za kuhudumia jamii, kuhakikisha kwamba haki zao zinapatikana, haki za binadamu.
Aha. Aha.
Kwa mapana yake pia kwamba kuna haki za umiliki wa vitu vingi kiuchumi au ardhi. Kwa mapana yake hata utawala bora tunatazama kwamba sasa viongozi wetu inabidi wahudumie jamii, ama jamii ifanye nini au itafute nini na kutazama nini kwa viongozi ambao tumewachagua au kuwateua walioteuliwa. Kwa sisi ndio PINGO's Forum kwa kifupi namna hiyo, na tuko Arusha, lakini tuna wanachama, mashirika wanachama ambao tumetapakaa nchi nzima na tunafanya kazi popote pale penye wafugaji wa asili na wakusanya matunda.
Aha. Aha. Asante sana. Lakini pia mmekuwa umesema mmelenga katika jamii za kifugaji ama jamii za pembezoni wakusanya matunda. Sasa kuna maswali mengi watu wanajiuliza, kwa nini mkajikita hasa katika hizi jamii na kwa nini msingeisaidia jamii ama kutoa elimu kwa jamii zote za Tanzania? Aha.
Kiujumla tunaposema kwamba tumejikita kwa jamii ya wafugaji na wakusanya matunda, si kwamba hao wengine tumewaacha, tumewatelekeza.
Aha.
La hasha, tunafanya kazi na mashirika wanachama ambao ni wengi na hata mashirika marafiki. Kwa mfano, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ama Tanzania Land Alliance, TALA ambao wao wanahusika na masuala ya ardhi nchi nzima.
Tala.
Kwa wao hawatazami hata MVIWATA ambao wanafanya kazi na vikundi vya wakulima.
Aha.
Kwa tunafanya nao kazi kwa pamoja Pale tunapoona kunahitajika nguvu ya pamoja kueneza elimu au hamasa ya jambo fulani. Kwa mfano, tunafika mpaka Morogoro tunafanya kazi na kumekuwa na mambo mengi, ukisikia kwamba kuna migogoro ya wafugaji na wakulima. Hatuendi peke yetu kwamba wafugaji shida ni nini. Kitu kinachotazama pale ni swala la ardhi. MVIWATA, hebu njoo tukafanye kwa pamoja, tutoe suluhu au mapendekezo kwa serikali au bunge kwamba hili jambo tunalitatua vipi. Kwa hiyo jamii zote tunazihudumia. Lakini sasa kwa kuwa mashirika yako mengi, mengine anatazamia tu wakina mama kwa mfano, mengine anatazamia watoto. Huwezi ukaenda kwa washirika watoto useme sasa wewe mbona uko na watoto tu, imekuwaje? Kwa sisi kwa nafasi yetu pia tumeona tuhudumie jamii hizi za wafugaji wa asili na wakusanya matunda na kuwaunganisha hali kadhalika na mashirika wengine ambao wanafanya haki za binadamu kiujumla. Kwa tunahudumia wote.
Niongezee tu pale, unaweza kuta wakati tunatoa elimu ukakuta eneo ambao wamechanganyana, unakuta kuna jamii zingine pamoja na wafugaji. Hauwezi ukatenga kwamba tunafundisha tu wafugaji. Pale tunapata fursa ya kufundisha watu wote. Kuna maeneo sana yanatokana maeneo ya Tanga wamechangamana. Unakuta ni kitongoji kimoja tu ndio ina wafugaji, vitongoji vingine vina wakulima. Huwezi ukasema unaenda kitongoji cha wafugaji wenyewe. Hapana. Kama ni kijiji ni kijiji, tunafanya mafunzo kwa kijiji kizima. Yeah.
Asante pia, nikiamini ya kwamba msikilizaji umeweza kupata ufafanuzi wa kina zaidi kuhusiana basi na PINGO's Forum, wakiwa basi wanaendelea kuhakikisha kwamba Tanzania wanaelimika, napata kile ambacho pia kinaweza kuwasaidia katika maisha yao. Kwa siku hii ya leo unaweza kuuliza swali lako kupitia vipindi vya PINGO's Forum vinavyokwenda kwa jina la Paza Sauti, Pinga Ukatili wa Kijinsia. Utajibiwa moja kwa moja hapa studioni hii leo. Kama ulivyosikia basi wataalamu wako hapa ndani. Hivyo ni vyema ukaweza kuuliza swali lako 0785944945. Utaweza pia kujibiwa swali lako kwa siku hii ya leo. Lakini kuna maswali ambayo tayari yamekwisha ulizwa na leo mko tayari kwa ajili ya kuweza kuyajibu.
Aswa.
Kwa hivyo niwakaribishe moja kwa moja tuanze kujibu maswali wakati tunaendelea kupokea simu, lakini pia jumbe kupitia namba za hapa studio.
Asante. Maswali yapo mengi, lakini tuliweza kuangalia kwa ufafanuzi, unakuta maswali yamerudiwa. Kwa hiyo kama utajisikia kwamba nimekutaja, haimaanishi kwamba tumekuacha. Tumeona mengine yamerudiwa, kwa hiyo mmoja atakayekuwa ameuliza sawa na mwenzake, tunaona tumjibu huyo kwa niaba wengine. Nikianza kabisa, kuna mama anaitwa Abigaili kutoka Lemanyata.
Lemanyata huko Arusha.
Ndio, kutoka Lemanyata. Kwanza tunakushukuru sana kwa swali lako. Ulikuwa unauliza kwa nini serikali halichukulii swala hili kwa uzito. Tumekuwa tukiuliza maswali kwamba serikali haichukulii swala hili la ukatili kwa uzito, lakini serikali imejaribu kupinga ukatili wa kijinsia kwa njia nyingi sana, na kuna madawati yapo ambayo inawezekana sisi kama jamii za pembezoni hatuzifahamu. Kuna madawati ambayo serikali imeyatenga ambayo yapo kwa ajili ya kusikiliza masuala haya na kutatua. Kwa mfano nianze kwa upande wa halmashauri. Kuna dawati la ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wanafanya kazi za kusikiliza ukatili wote ule unaotokana kwa watoto na wazee pamoja na kina mama. Pale utakapopata ukatili wowote, wale wapo wanakusikiliza, tena ni watu wenye ustadi wa kusikiliza kabisa na kulitatua lile swala. Lakini pia tuna dawati la jinsia la polisi. Popote pale dawati la jinsia la polisi liko pale na liko wazi. Kwa mfano kwa wilaya ya Simanjiro, ukienda pale kituoni utakuta dawati la jinsia la polisi. Kwa mfano tu hapa hapa kwa Terrat, kama umekatiliwa ukienda pale kwa Molo, kuna ile dawati dogo, kuna kituo cha polisi kidogo, kuna mtu pale amekaa pale ni mhusika anasikiliza masuala haya. Kwa hiyo tunaona serikali imejitahidi, isipokuwa kwamba watu wa ustawi wa jamii hawapo mpaka kwenye maeneo ya kata, lakini watu wa maendeleo ya jamii wanafanya kwa niaba ya wale watu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo pale inapotokea lolote la ukatili, ukimweleza ule mtu wa maendeleo ya jamii, atachukua lile swala moja kwa moja litaenda mpaka eneo husika. Haya madawati hayapo kwa ajili ya kuharibu uhusiano. Hapana, haya madawati yapo kwa ajili ya kusaidia na kumtendea haki yule mwanga pale anapopata ukatili wowote ule. Na tukisema ukatili wa kijinsia, hatumaanishi ni kwa mwanamke tu. Unajua neno jinsia ni me na ke.
Kwa hiyo mtu yoyote anapopata ule ukatili, madawati yote yako wazi kumsikiliza. Kama ni swala la kuchunguza litachunguzwa. Kama ni swala la kutakiwa, labda kwa mfano umebakwa, inatakiwa uende hospitali, utaelekezwa, utaenda, itapimwa, utafanyiwa zile njia zote ambazo zinatakiwa.
Mhm.
Kwa hiyo Mama Abigail na wengine wote, serikali imejitahidi kufanya hilo, na haya madawati yapo pale na yapo kwa ajili yetu sisi. Pale mwanga anapopata tatizo hili la ukatili, jamani, hafike pale na hatasikilizwa kabisa. Kuna mwingine anasema Felista toka Arusha. Tunashukuru kwanza kwa maoni yako. Umesema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali, je, yanashirikianaje na watu wa serikali kupinga ukatili wa kijinsia? Tunashirikiana sana na watu hawa wa serikali kwa njia mbalimbali. Ukijaribu kuangalia vipindi vyetu, ulikuwa unasikiliza mtu wa ustawi wa jamii akiongea. Unajua swala hili la ukatili halipo kwa serikali tu, lipo hata katika mashirika yetu. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa kuungana kwa pamoja, lazima tutautokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini haishii hapo hapo. Unajua jamii zetu hizi za kifugaji ina mifumo yao ya uongozi. Tuna Malaigwanani, tuna Ngaigwanak, tuna viongozi mbalimbali katika kila rika. Sisi kama shirika la PINGO's Forum tumekuwa tukichukua wale viongozi wa jamii, tunakaa nao, tunawachukua viongozi toka kwenye hizi dawati, tunawakutanisha, tunajaribu kuleta uhusiano kati ya zile ngazi mbalimbali, wale watu waweze kufahamiana kwanza, kujua pale inapotokea ukatili, kuna njia nyingi za kutatua ukatili. Kuna njia za zisizo rasmi, yani ikaanza kwa familia, ikatoka kwa familia, ikaenda kwa wale viongozi wa mila na tatizo lile likaisha. Kwa sababu sio kila tatizo linaweza ikafika kwenye ngazi zile husika. Lakini kuna kesi ambazo haziwezi kutatuliwa kwa njia ya mfumo sio rasmi.
Asante sana. Ni maswali ambayo pia mmeuliza kupitia vipindi vya Paza Sauti Pinga Ukatili wa Kijinsia kutoka shirika la PINGO's Forum. Endelea kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, lakini pia kupitia namba 0785944945 utapiga simu yako moja kwa moja hapa studio, uliza swali lako kuhusiana na vile vipindi vya Paza Sauti Pinga Ukatili wa Kijinsia kutoka katika shirika la PINGO's Forum. Karibu dada kuendelea.
Kuna mwingine ametuuliza, anaitwa Daniel Melami. Nahisi sijapata kujua ametoka wapi. Alisema naona mnaongelea tu wanawake wanawake, na je watoto wa kiume? Kama nilivyosema awali, tukisema jinsia tunaongelea me na ke. Lakini pia ukijaribu kuangalia sera zetu za nchi, hamna sera yote ambayo imesema sera ya mtoto wa kike, imesema sera ya watoto. Kwa hiyo watoto wote pale wanapopitia ukatili, wote wana haki sawa mbele ya sheria. Na ukatili siku hizi unatokea hata kwa watoto wa kiume, na kuna kesi nyingi tu zipo. Kwa hiyo ningemshauri kaka kwamba pale anapoona ukatili upo kwa watoto wa kiume anatakiwa ripoti, au hata yeye binafsi kama anapopitia ukatili wowote ana haki ya kuripoti, kwa sababu sheria inamtambua pia yeye. Kuna dada Grace kutoka Karatu. Alikuwa anasema kwanza tunamshukuru kwa ushauri wake. Ameshauri sana wazazi kwamba ukatili mwingine unatokana na sisi wazazi kutokuwa kipaumbele wa kulinda watoto wetu. Kwa mfano, alitoa mfano wa watoto kupata mimba. Kwa nini watoto kupata mimba? Akatuuliza swali, je, nyie mnaweza mkatujibu kwa nini watoto wa kike wanapata mimba mashuleni? Kwanza kama wazazi tumesahau jukumu letu. Tumekuwa hatufundishi watoto wetu swala la mapenzi. Tumekuwa tukifunza swala la baada ya mapenzi, sijui Kiswahili chake, lakini tumekuwa tukifundisha reproductive health badala ya sex health, yani au sex education. Sasa sijui nisemeje kwa Kiswahili fasaha, lakini tunasahau kwamba pale mtoto, hata kabla mtoto hajabalee wa kike au hata wa kiume, ni jukumu la mzazi Kumfundisha.
Asante. Pia naona simu hapa kwenye line ya simu. Hello. Hello, habari ya ulipo?
Yes,
Habari ya huko ulipo?
naongea na Bahati kutoka Ulizi.
Habari ya Orkesmet Bahati?
Mm.
Hello.
Eh, hello?
Asante pia ndugu yangu, ni vyema basi ukapiga simu yako wakati uko sehemu palipotulia, ili tuweze kuelewana, uweze kuuliza swali kwa uzuri kabisa na mambo yakaenda sawa. Nazidi kusonga mbele, nazidi kujibiwa maswali yetu. Kwa hivyo usibanduke, usiondoke kando mwa redio yako, weza kupata majibu yako kwa siku ya leo. Karibu.
Kama nilivyokuwa nasema awali kwamba tumekuwa tukifundisha watoto wetu tofauti. Ukiona mtoto ameshabalehe unamwambia wewe, alafu unajua kuna wavulana pale, hatumfunzi. Tunatakiwa tuanze kufundisha watoto wetu, maana dunia ya sasa imebadilika. Mtoto akuwa akijua kwamba nikifanya swala hili matokeo yake ni haya. Na kumfundisha mtoto sio kwa mtoto mmoja tu, kwa sababu huyo mtoto wa kike anapata mimba kutoka kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo malezi ni kwa watoto wote. Kwa hiyo wazazi, ninahisi tuwe kipaumbele zaidi kufundisha watoto wetu swala muhimu kuhusiana na masuala ya uzazi kwa ujumla. Kama mwenzangu Chance anaweza kuongezea chochote hapo, karibu.
Asante. Naye amefafanua vizuri, na mara nyingi tunakuwa tunasahau kwamba jukumu la kumlea mtoto mbali na kuwapeleka shule wanapokuwa mikononi mwa walimu, lakini sisi pia tunatakiwa kufuatilia. Mara nyingi tukiona kwamba ameenda shule na muda wanatoka asubuhi wanarudi saa 6 labda au saa 10, na sisi tukitoka kazini tunarudi labda ni 12 jioni ama saa 1. Kuna vitu tunakuwa tumepitiwa na kuacha. Sasa hata ule ushirikiano, ushirika baina ya wazazi wote wawili, mzazi namtambua mimi mwalimu kama mzazi pia. Kwa mzazi, kuna mzazi wa nyumbani na kuna mzazi wa shuleni, na anakaa na mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, hiyo ni miaka 7, na mwingine anakaa naye mpaka kidato cha kwanza mpaka cha nne. Sasa ni miaka ya kutosha, hiyo ni takriban miaka 11, mtoto nusu ya muda wake wote anakuwa nje ya nyumbani. Kwa ule ushirikiano baina ya mzazi wa shuleni na wewe unayebaki nyumbani ukoje? Nafikiri hayo pia ni ya kuzingatia, mbali na kutazama tu elimu ya uzazi tunayoitoa kwenye masomo yetu ya biolojia, ni lazima tupige hatua ya ziada kwamba ukifanya hivi matokeo ni nini, kwa sababu wazazi wetu wengi kuna aibu fulani tunashindwa kufunguka kuhusu mambo kadha wa kadha kwa kuhofia kwamba sasa nitaonekana vipi.
Kuna msikilizaji hapa kwenye line. Hello.
Halo.
Tafadhali zima redio yako kwanza tuweze kuelewana.
Haya. Halo.
Habari ya ulipo?
Nzuri tu, naongea na Peter Ngoiza kutoka Ngaramtoni ya Juu.
Kutoka Ngaramtoni. Nani?
Ngaramtoni ya Juu.
Jina lako nani?
Jina langu ni Peter Ngoiza kutoka Ngaramtoni ya Juu.
Karibu sana Peter kwa kuuliza swali.
Mimi nataka tu kuulizia kuhusu ukatili ya watoto. Je, kuna namna gani ya kuwafuatilia wale watu ambao wanaishi porini ambayo serikali hawajafikia, kama wale watu ambao wanaishi kwa njia ya matunda? Je, kuna uwezekano gani ya kuwafuatilia ijulikane usalama wao juu ya watoto?
Asante sana Peter kutoka Ngaramtoni. Asante pia Peter kutoka Ngaramtoni, nikiamini ya kwamba amemsikia kwa uzuri kabisa. Je, mna mpango gani kuwafikia wale watu ama ile jamii ya waokota matunda ambao bado wako porini ili kujua usalama wa watoto?
Ndio.
Mwenzangu ataongezea. Nianze kwa kueleza kwamba kwanza serikali kwa kiasi kikubwa kupitia halmashauri, serikali za mitaa wanajitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Mathalan hao kusanya matunda, nikichukulia mfano wa kijiji cha Mwanguamono, watoto wako mbali na shule, lakini halmashauri kwa jitihada ya kuzingatia kwamba kwanza elimu yetu, Rais mheshimiwa wetu tunampongeza sana kwamba elimu ya shule ya msingi ni bure. Wale watoto wanafatwa na gari la halmashauri kupelekwa shule. Mpaka hapo, hiyo ni namna ambayo serikali imekuwa ikijaribu kupunguza na kuhakikisha kwamba ile haki ya msingi ya mtoto kupata elimu imetimia, ikizingatiwa kwamba elimu ni bure.
Kwa wale sio kwamba kwa sababu sisi wa wengi ambao tunaishi mjini tunasema wale wanaishi maporini, lakini kule kwao hawakuiti porini, ndo nyumbani yani. Na huduma nyingi serikali inazifikisha. Ukifika sasa hivi utakuta kuna zahanati kubwa tu nzuri imekamilika kwamba ni mganga mkuu aingie, huduma ziendelee. Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea na serikali inafanya juhudi za kutosha, ikiwemo kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, mathalan PINGOs. Kuna kazi nyingi tunafanya na halmashauri, serikali kwa ngazi ya halmashauri, kuhakikisha kwamba mambo yanatimia, hata kuhakikisha kwamba elimu wanaipata. Na ndio maana tunatumia vyombo vya habari kama hivi kuhakikisha kwamba wafugaji wamepata hii, na wale wa upande ule wana chombo gani cha habari wanachokisikia, tuwafikie, tuwafahamishe, kwa sababu hatua ya kwanza ni wao kujua haki zao, alafu wao wapate kuzitekeleza. Hiyo ni namna mojawapo tunafanya.
Lakini nikiamini ya kwamba basi katika kila jambo lazima kuwepo na changamoto ambazo pia mmekuwa mkikutana nazo. Mmeweza kuelezea kuhusiana na matarajio yenu ama malengo yenu hasa katika mradi huu. Labda changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kuhakikisha kwamba mnatekeleza yale maadhimio yenu?
Changamoto zipo kwa sababu kwanza naomba niongezee kwa upande wa watoto, ukatili wa watoto. Pia serikali imejitahidi katika kata nyingi, sio zote, hatuwezi tukasema zote. Afisa maendeleo yupo. Na pale afisa maendeleo yupo, utatuzi wa ukatili wowote unapata fumbuzi pale. Kwa hiyo pale inapotokea ukatili eza wa mtoto, mama, baba, yoyote yule, pale kesi yake itafika mpaka kwenye ngazi husika kupitia yule afisa aliyopo. Wengine mpaka wanatumia afisa ugavi ambao wapo. Unajua pia kuna madaktari ambao wapo pia wanafanya masuala hayo. Yeah.
Sasa kwa upande wa zile changamoto ambazo mmekuwa mkikutana nazo ni zipi hasa katika kuhakikisha kwamba mnatoa elimu, mnaendelea kuhakikisha mnafikia malengo yenu?
Changamoto zipo. Unajua jamii tunazofanya nazo kazi, kwanza tujue ni kwamba ni jamii ambazo zina tamaduni zake na ni jamii ambazo mpaka sasa zinashikilia tamaduni zake. Na kwenye changamoto kuna tamaduni ambazo, kwanza niseme hivi, jamii zetu za asili zina tamaduni nzuri sana na ni tamaduni ambazo zimebaki na zinafaa kuigwa. Lakini kuna tamaduni chache ambazo tunatamani na tunaona yana madhara. Hatuwezi tukasema ni potofu, lakini ni tamaduni ambazo zinatakiwa kabisa tuziache. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni hiyo, kwamba pale unapokuwa unaelezea kwamba kuna tamaduni fulani, kama kwa mfano ukeketaji, ukiongelea swala la ukeketaji, labda ndoa za utotoni, ndoa za kulazimisha, lazima upate pingamizi kwamba kwa nini unasema ni changamoto. Kweli changamoto ziko wazi na unaweza ukaelezea ziko hivi, lakini bado mwitikio ni mdogo. Kwa hiyo ni moja ya changamoto.
Lakini pia nini matarajio yenu hasa mara baada ya kuweza kutekeleza mradi huu, mradi wenu ambao mmeamua kuhakikisha kwamba mnaisaidia jamii?
Matarajio yetu ni kwamba kwa kiasi kikubwa kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi tumeweza kukutana na jamii kwa ukubwa. Naweza nikasema jamii kwa ukubwa, na wameweza kutusikiliza. Kwa wale ambao wanasikiliza, kwa mfano URS, mwingine anasikiliza Loliondo FM, radio maalum iliyopo Mbulu na penginevyo na pengineko. Na pia sisi tulivyopita na kuendelea kufundisha, tumeweza kupata story mbalimbali kutokana na mafunzo yetu. Wanawake, watoto wameweza kusimama, wengine walikuwa wanalazimishwa kuolewa, wameweza kusimama kwa kupitia hizi ngazi zinazohusika kudai haki yao na wameenda shule. Kuna kina mama wameweza kupata haki zao za msingi pale wanapopitia ukatili. Kwa hiyo tunaona tumepata story ambazo ni successful, yani zikatusaidia.
Zinaweza pia zikawasaidia. Nambari 0786944945, tuma ujumbe wako mfupi, ili kadhalika 0785944945 ukiuliza swali mubashara kabisa. Tukiendelea kusonga mbele, kama kuna swali pia unaweza kuendelea kulijibu.
Mimi niongezee tu hapo kidogo kwamba matarajio yetu sasa ni nini katika mambo yote na idara zote nne nilizozitaja tunachofanya.
Sisi tunachotazamia mwisho wa siku ni kwamba ni jamii yenye usawa, jamii za wafugaji wa asili na wakusanya matunda yenye usawa, haki zinazotambuliwa na kuheshimiwa, lakini pia maendeleo yao wawe na maendeleo endelevu.
Namuona hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Asante pia. Ni vyema ukazima redio yako ama kupunguza sauti ya redio.
Nimerudi tena Peter Ngoiva.
Peter Ngoiva kutoka maeneo ya Ngaramtoni huko jijini Arusha. Karibu.
Ndio, Ngaramtoni ya juu.
Karibu sana.
Mimi kwa nataka tu niulize, je, serikali haina namna kuwasaidia wale watu waweze kutangamana na watu wasikae porini kula matunda tu au kuishi kwa matunda tu?
Asante sana ndugu yangu, utajibiwa. Asante pia, naamini mmesikia kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Ni kweli tumesikia.
Kwanza nisisitize tu kwamba inaweza ikawa ni porini kwake, lakini sio porini. Na ndio maana hata kuna huduma zote za muhimu za kibinadamu, kwamba kuna zahanati, kuna shule ya msingi, ya sekondari, na maisha yanaendelea. Na hata kwa eneo kubwa, kwa mfano ukisema labda ukienda mkoa fulani, idadi fulani, jamii fulani ya watu ndo nyingi. Ndivyo ilivyo hata kwamba ukienda Mwangwamono utakuta Wahadzabe ndo jamii iliyo kubwa pale. Lakini si kwamba wako peke yao, kama kwenye kisiwa fulani hivyo wamekaa wako wenyewe wenyewe tu, ukifika unakutana na watu wa ajabu fulani hivi. La hasha. Kuna jamii nyingi sana pale mchanganyiko. Na ukishasikia kwamba kuna shule eneo fulani, ina maana kuna walimu kutoka maeneo tofauti tofauti. Kuna zahanati, kuna manesi na madaktari ama wauguzi kutoka maeneo fulani tofauti tofauti, waganga hao nazungumzia. Kwa hiyo jamii sio kwamba wako kama wenyewe kwenye kisiwa fulani hivi. La hasha. Kuna jamii pia wakulima iko kule, na kwa asili wao wakusanya matunda sio wakulima. Lakini kuna jamii za wakulima, kuna jamii za wafugaji wako pamoja nao kule.
Lakini pia kuna swali hapa, ushiriki wa jamii katika utekelezaji wa mradi ukoje hasa? Ushiriki wao, wanawapa ushirikiano ama ni kitu gani kinaendelea hasa?
Naweza nikasema kwa asilimia kubwa jamii imekuwa ikitoa ushirikiano, kwa sababu hata kufika kwenye ile eneo ambayo mnafundisha tayari ni ushirikiano. Na pale tunaposema jamani, wazee wa mila kina nani, naombeni tukutane sehemu fulani tuweze kuongea swala hili, kwa kweli ushirikiano upo na wamekuwa wakionyesha tamanio la kuacha hata masuala mengine ya ukatili kutokana na tamaduni. Yeah.
Lakini kuna wale ambao tayari wamekwisha athirika. Sasa ninyi mmewasaidiaje? Kwa sababu unaweza kufika katika eneo ukakutana sasa na yule mwathirika hasa wa masuala ya ukatili, ninyi mmewasaidiaje?
Pale tunapokuta mwathirika wa swala la ukatili, mara nyingi tunashukuru Mungu pale tunapoenda hatuendi kama PINGOs wenyewe, tunakuwa na ushirikiano na watu wa serikali. Kwa hiyo pale tunapofika tunakuta huyu ni muhanga, anahitaji msaada fulani, tunafanya kila tuelezapo, what we can do there. Yani tunaweza tukamsaidia yule mtu pale pale, lakini pia tukaenda ngazi zaidi. Tukamsaidia mtu kama ni shule labda amekatiliwa kwenda shule na alikuwa amefaulu anatakiwa kwenda shule. Tutatafuta namna mpaka anafika kwenda shule. Tulipata kesi kutoka Mirerani, hatuwezi tukaiongelea sana zaidi, lakini tuliweza kwa sababu iko kwenye vyombo vya sheria, tuliweza kumsaidia kumsitiri yule mtu kwa kumsaidia fedha kidogo kwa ajili ya yeye kuweza kujikimu wakati masuala yake yanatatuliwa kwenye mkondo wa kisheria.
Ndio.
Lakini pia tukiweza kutazama katika jamii, kuna viongozi wa mila na desturi ambao pia wana ushawishi mkubwa katika jamii na wao ndio wana nguvu kubwa. Labda mmewashirikisha ama mmewashirikisha wao katika hili swala la ukatili wa kijinsia?
Ndio, tumefanya hivyo. Na kabla hata hatujakutanisha labda wazee wa mila pamoja na hizi ngazi husika, hizi dawati ambazo zipo kiserikali, tulikaa kwanza nao. Unajua, tumekuwa tukisahau kwamba chimbuko la hili jamii mwenye sauti ni nani. Mara nyingi tunaenda tu moja kwa moja katika vile vikundi ambavyo tunavihitaji, lakini tumekuwa tukisahau. Ila kwa mradi huu na miradi mingi ambayo tumekuwa tukifanya PINGOs, tumekuwa tukianza nao kama wahusika wakuu, kwa sababu yule akikubariki ni rahisi kufika kwenye jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukianza nao na tumeshirikiana nao sana.
Mpaka mwisho wa mradi wetu.
Asante sana.
Yeah.
Nambari 0785944945, piga simu yako hapa moja kwa moja naipokea, unauliza swali lako. Ile kadhalika 0786944945. Kizidi kusonga mbele kwa siku ya leo tukijibu maswali ambayo pia umekwisha uliza kupitia vipindi vya Paza Sauti Pinga Ukatili wa Kijinsia kutoka shirika la PINGO's Forum. Kwenye line ya simu, halo. Habari ya huko ulipo? Halo. Habari ya huko ulipo? Punguza sauti ya redio yako.
Haya, halo, halo,
Sauti ya nani kutoka wapi?
Malaki akiwa Ndatu.
Malaki ya Kioo ukiwa Ndato. Karibu sana Malaki kwa kuweza pia kuuliza swali.
Asante sana. Hawa wakusanya matunda wako msituni, waga wamewaotesha hayo matunda au waga ni yale ya msituni? Asante.
Asante sana Malaki ya Kioo ukiwa Ndato.
Ile ni asili
Na kabla hata naye ataongezea hapo kwenye kujibu swali lililopita. Kwa kumalizia, nilikuwa nazungumza kwamba kuna shirika moja ambalo ni mwanachama pia wa shirika la PINGO's Forum, linaitwa Hadzabe Survival Council of Tanzania. Yaani ile ni kama baraza la Wahadzabe Tanzania. Kwa hiyo wapo wamefungua shirika lao ambalo ni mwanachama pia wa Pingos, na kila mwaka tunapokuwa na mikutano mikuu kama taasisi tunataka kujua nini mmefanya, maendeleo yenu yakoje, changamoto zikoje, ili tujue namna kuwasaidia. Lakini pia haya matunda tunapozungumzia uoto wa asili, kile kilichopo mle ndani ndo hao wanakitegemea na wanakitunza kiwe endelevu, wazidi kukitumia. Kwa mfano ukikuta mibuyu, wao kwao ni chakula, matunda ya aina yote kwao ni chakula, na wanapovuna, wanapokusanya, sio kwamba maana wengine wanasema waokota matunda, la, wale ni wakusanya matunda, na wanafanya kama kuvuna, wanajua hili liko tayari, hili bado, hii ni ya wakati fulani, sasa hivi tunaenda na asali, sasa hivi ni juisi ya ubuyu na asali, yani vitu kama hivyo.
yote ya pori. Yaani ile ni asili. Ehe. Ni kama sisi tunavyofuga ng'ombe kama Wamasai. Ehe.
Naam, naam.
Tuzidi kusonga mbele msikilizaji wa 94.4 Orkwana Radio Service ikitangaza moja kwa moja kutoka Terrat Simanjiro, Manyara, Tanzania. Endelea basi kujibu maswali yetu ambayo pia wasikilizaji wameuliza kupitia vipindi vya PINGO's Forum.
Asante. Tutaendelea na kijana anaitwa Victor. Yeye aliomba kwanza ajue faida za ukeketaji zipo zipi. Tumekuwa tukifanya midahalo mbalimbali pamoja na jamii hizi za kifugaji pamoja na jamii hizo zingine, tukijaribu kuangalia, je, kuna faida zipi pale mtu anapofanyiwa ukeketaji au lazima ule mtu kupitia kufanyiwa tendo lile. Lakini faida kubwa naweza nikasema ambaye kwetu sisi hatujaona kama ni faida, tumeona tu ni kama ni imani ambayo watu wameaminishwa kwamba faida kubwa ambayo nilichoiona walikuwa wanakisema ni kwamba ni kwa ajili ya kumpunguzia yule mtu hamu ya mapenzi, ambayo mimi sikuona kama ni faida, kwa sababu kibiolojia ile ni kibiolojia, mtu yoyote hamu ya mapenzi ipo tu kwa mwanamke yoyote yule. Huwezi ukasema kwamba ukimkata kile kitu kwamba utampunguzia hamu ya mapenzi. Ndo naweza nikasema hivyo, lakini kumjibu swali lake kwamba hamna faida nyingi, ni hasara tu. Yeah.
Asante pia.
Nikiendelea na mwingine aliweza kuuliza swali kuhusiana na madawati. Je, yale madawati ya kijinsia yanapokeaje yale masuala ya wahanga? Je, kuna usiri? Wale watu ni wamepitia mafunzo, na yale mafunzo ni ya kuweka usiri kati yako wewe na yule ulienda kumfuata pale unapopata ule uhanga wa ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wakiogopa sana kwenda polisi, lakini hamna watu marafiki kama polisi. Unaweza ukafika pale kwenye dawati, kutokana na miundombinu yetu, ukakuta kwamba pale mbele ya polisi unapoingia mara nyingi unakuta ni dawati lipo pale. Kwa hiyo unaogopa, lakini mtu wa dawati la jinsia la polisi ana mafunzo na ana usiri ndani yake, kwa hiyo atakusikiliza tena, wako vizuri sana. Kwa hiyo kuna usiri mkubwa na wanasikiliza kwa ustadi zaidi.
Na unaweza usimkute wala hata hutamkuta kwamba amevaa nguo zake za kikakamavu kwamba huyu afande, wala hata yeye utamkuta tu amevaa kiraia na atakukaribisha kama vile unaenda hotelini.
Yeah. Usimtambue. Yeah. Ehe.
Karibu.
Ehe.
Ehe. Mnaenda pembeni kwenye faragha, mnafanya mazungumzo yenu.
Yeah.
Kupitia namba 0786944945 nasema naitwa Zakayo toka Siha. Mimi nilikuwa naishi na bibi, wamenipeleka shule nikamaliza, lakini wameshatangulia mbele ya haki na wazazi wangu hawanijali. Mtanisaidiaje?
Kwamba amepitia ukatili au sijaelewa vizuri.
Ina maana kwamba yeye alikuwa anaishi na bibi yake na amesomeshwa na bibi yake akamaliza, lakini kwa sasa ametangulia mbele ya haki na wazazi wake hawamjali.
Ehe. Kwanza pole kwake sana. Yeah.
Kikubwa tunachoweza kumfahamisha kwa sasa hiyo kwamba hawanijali, kuna vitu vingi. Ni kwamba ni hali ya kiuchumi ya nyumbani ndio iko hivyo, ama ni kwa makusudi. Na kwa bahati mbaya hatujafahamu kwamba amesomeshwa mpaka hatua gani, kwa sababu elimu ya msingi tunajua ni bure na tujui pia yeye yuko ngazi gani. Tunachoweza kufanya kama ni anadhani kuna ukatili wa kijinsia umetokea hapo, ama kwamba yeye ni mtoto na amekatiliwa, amenyimwa haki yake ya kwenda shule ya elimu, ama haki yoyote ile anaona amenyimwa, sisi msaada tunaweza kumpa kwa sasa hivi ni kumfahamisha ile mifumo anayoweza kuiripotia kuhusu ukatili wa kijinsia ama ukatili anaofanyiwa na wazazi au walezi wake au mtu awaye yeyote yule, kwamba anaweza akafika kwa mwenyekiti wa kijiji ama hata mtendaji akaeleza hilo. Lakini kama anadhani labda mzazi wake ndo mwenyekiti au mtendaji mwenyewe, kwamba sasa akaripoti wapi, anaweza akaenda halmashauri, ofisi ya ustawi wa jamii, ofisi ya maendeleo ya jamii, ama akiona pale ni mbali, anaweza akaenda kituo chochote cha polisi. Pale kuna dawati maalum la jinsia na wanawake, watampa maelekezo namna gani wafanye, kwa sababu hili la dawati maalum pale polisi wana ushirikiano mkubwa na ofisi ya maendeleo ya jamii, wana ushirikiano mkubwa sana na halmashauri, hata na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Mhm.
Lakini kumfahamisha ni kwamba kama hamna anacho, kwamba hakuna ukatili anaotendewa, sisi tunachoweza kumwelekeza ni kwamba labda kuna mashirika ambayo pia ni marafiki wa PINGO's Forum, tunaweza tukamwelekeza labda ajaribu hapo kugonga, aone ni kitu gani anaweza kapata. Sijafahamu vizuri kwamba ni ke ama me katika ujumbe ni Zakayo huyo ni me.
Nike anaitwa Zakayo. Zakayo.
Okay. Basi kuna angekuwa ni ke, ningemwelekeza labda kuna shule fulani wanaweza wakamsikiliza wakampokea, lakini kwa utangulizi huo, kwa sababu hajafungua boksi zaidi Zakayo, tufahamu ni nini hasa anapitia, lakini kwa maelekezo labda anaweza akafuata na akapata msaada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asante sana. Dakika 55 tangu itimu majira ya saa 3. Karibu.
Labda ni muongezee pale masuala ya kifamilia zaidi, watu wa ustawi wa jamii wanahusika. Na kwa Hai, kama sijakosea, ni Hai au ni wapi?
Anatokea Kilimanjaro, Kilimanjaro, Kilimanjaro. Anatoka Siha.
Aha, kwa Siha.
Siha.
Siha wana dawati, wako vizuri sana katika swala la dawati, ni sawa na Hai, nilijua ni Hai. Lakini kwa kumsaidia zaidi afike ustawi wa jamii, sio maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii. Pale ustawi wa jamii watamsikiliza na atafafanua kwa undani zaidi swala lake.
Kuna msikilizaji hapa kwenye line. Hello.
Hello.
Habari ya ulipo?
Nimerudi mimi ndio Peter.
Aha.
Nataka tu nifahamishe vizuri ya kwamba kuhusu mambo ya kujamiana kati ya kijana na msichana, kwa nini serikali nao wasitafuta adhabu ambayo itamfanya msichana naye aogope?
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu inawezekana akashawishiana, wakakubaliana, mara akapata mimba.
Mhm.
Kwa nini huyu kijana, huyu mtoto, huyu kijana wa kiume anabanwa zaidi mpaka kiasi anachukuliwa kufungwa miaka 30 kwa kumpa mtoto wa shule mimba?
Mhm.
Je, kwa nini serikali isitafute adhabu ambayo itampa huyu binti ili aweze
Asante sana Peter.
Kweli changamoto, lakini amerudi.
Aha. Peter amerudi, ameuliza swali.
Kwanza tunamshukuru sana, amekuwa ni mfuatiliaji mwanzo mwisho. Tunashukuru sana Mzee Peter. Lakini mimi ningeweza kumjibu Kwa uzoefu wangu mdogo tu, tayari hata ile mimba ni adhabu kwa mwanamke tu, kwa ule binti. Lakini kwa asilimia kubwa mtongozaji ni nani? Ya, tukijaribu tu kuangalia kwa maisha ya kawaida, mtongozaji ni nani? Kwa asilimia kubwa mtongozaji ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunaona mara nyingi wale ndo wanayesumbua wale watoto wa kike. Lakini sheria hasa kwa sasa hivi, unajua kuna tamko la Mheshimiwa Rais kwamba asomeshi wazazi. Tayari ile ni adhabu tosha kwa yule mtoto wa kike. Kwa hiyo bila shaka naona kama pale adhabu tayari imeshasemwa. Kwa hiyo cha msingi tu kama walezi wote tuwe makini na kulea watoto wetu.
Kwa sababu kwa kuongezea hapo, kwa asilimia kubwa watu wa changamoto wanazopitia labda jinsia K ya kike, utakuta mwingine labda ni amepita tu njiani akabakwa, mwingine imekuwaje akalazimishwa, we ole wako uongee. Kwa sasa hao wote huwa wanakaa nao moyoni, mwisho wa siku ni matokeo ndo yanayoonekana kwamba amepata mimba, ameipataje?
Aha.
Na yeye hao wametongozana pamoja, lakini kuna mengi yanatokea, na asilimia kubwa kama jamii yetu ya Kiafrika, mwanaume ndo anafungua mdomo kwamba wewe na toyo yangu pale sasa ndo ataniona si yule mbaba yule.
Aha.
Kwa ni hivyo.
Okay, tunazidi kusonga mbele, dakika zimeondoka. Tuna dakika 2 tu hapa kwa ajili ya kujibu maswali kama mawili. Karibu.
Nahisi swali la mwisho ambalo ningeweza kujibu, kuna dada Rema toka Arusha aliuliza, je, nyie mafunzo yenu mbona tunaona tu kwa njia ya redio au tunasikia tu kwa njia ya redio? Na ningeweza kumwambia kwamba Rema, sisi tunafika mpaka vijijini, tunafundisha, tunafika mpaka vijijini na hatufundishi wenyewe kama PINGOs. Kuna wakati mwingine pia tunashirikiana na mashirika mengine kama wanachama, lakini pia kuna wakati tunaweka muunganiko wa mashirika, hata tunaenda pamoja mpaka kwenye maeneo ya pembezoni kabisa ndani, na tunaweza kwenda kutoa mafunzo. Tunashirikiana pia na polisi pamoja na dawati la ustawi wa jamii, tunaenda wote mpaka maeneo hayo. Kwa hiyo hatuishilii vijijini.
Asante sana. Lakini pia sasa tufikie kwenye ushauri kwa sababu mmeweza kufanya kazi kubwa. Sasa mna ushauri gani kwa jamii kuhakikisha kwamba mnatimiza ile azma yenu ambayo mmejiwekea?
Mimi naweza nikatoa ushauri mmoja mdogo tu kwamba kwa wazazi, watoto ni wa kwetu wote, na ukatili wa kijinsia inaanzia nyumbani. Kwa hiyo sisi wenyewe tuanze kwa kutatua, na tunatatuaje? Tuanze kwa kuitokomeza kwanza, kwa kuwa wabalozi wazuri katika familia zetu. Kwanza kwa kufundisha watoto wetu kuanzia wa kike na wa kiume. Ukatili hautokei tu kwa mtoto wa kike, hata kwa wa kiume. Na kwa karne hii au kwa wakati huu mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo usipofunguka kama mzazi ukamuonea mwanao aibu, basi unaufungua ukatili uendelee. Kwa hiyo naomba tuungane mikono wote, wazee wa mila, kila mtu, tutokomeze tu ukatili wa kijinsia.
Asante sana.
Sasa.
Na msikilizaji wa 94.4 Rukonere Radio Service, huyo alikuwa ni meneja wa jinsia kutoka shirika la PINGO's Forum na ile jile GTPAP, lakini pia ameweza kuzungumza mengi, kujibu maswali wakishirikiana na afisa habari wa kutoka shirika la PINGO's Forum ambao pia walikuwa wakirusha vipindi vyao moja kwa moja kupitia 94.4 Rukonere Radio Service, vipindi vinavyoenda kwa jina la Paza Sauti, Pinga Ukatili wa Kijinsia. Leo tulikuwa nao hapa studio, tuko nao hapa bado, niko naye hapa. Karibu sana ndugu yangu kwa kuhitimisha.
Asante sana. Kikubwa tunaweza tukawafahamisha watu kwamba sisi tuko wazi na tunapatikana, ofisi zetu ziko Arusha mjini, kwa Idi. Ukiulizia tu PINGO's Forum, Sakina kwa Idi.
Pale Sakina kwa Idi.
Ukiulizia tu pale PINGO's Forum, maana tumepakana na hoteli ya Lush Garden. Lakini mtu anaweza akatupata akatutumia ujumbe mfupi maandishi au akapiga simu muda wa kazi kupitia namba zetu ambazo ziko wazi muda wote, 0786 54 25 25. Hiyo ni 0786 54 25 25. Muda kama huu anatuma tu ujumbe mfupi wa maandishi. Tunapoamka ofisi tunajadiliana kwamba kuna jambo hili na hili na hili kutoka mahala huu hapa hapa na hapa. Lakini akipiga simu muda wa kazi pia tunamsikiliza na tunahudumia pale tunapoweza kufanya ama kumuunganisha na taasisi fulani, tunafanya hivyo.
Asante pia.
Okay, msikilizaji wa 94.4 Orkonerei Radio Service, kama una swali pia unataka kuongea na wataalam kutoka shirika la PINGO's Forum kuhusiana na vipindi vya Paza Sauti Pinga Ukatili wa Kijinsia, waweza pia kuwasiliana nao kupitia namba 0786542525, 0786542525. Moja kwa moja unauliza swali lolote. Kama umepata mkanganyiko, vyema ukawatafuta pia, mambo yatakwenda sadakta kabisa. Niseme asante sana ukiwa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga na kwingineko kote. Niseme asante kwa kuendelea kusikiliza 94.4 Orkonerei Radio Service, kiamini ya kwamba basi umepata majibu ya maswali ambayo umeyauliza. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kusikika kwa matangazo haya, meneja kutoka shirika la PINGO's Forum Nailejilejitipap pamoja na afisa habari kutoka shirika la PINGO's Forum Eli Shansa, niseme asante, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Peter Samuel Liza. Uwe na usiku mwema, Mungu akubariki sana.